Mwaka 2021. And the nominees are
Kipengele cha msanii bora wa kike wa taarabu wa mwaka: Sikudhani Ali, Nasra Shabani Abdalla, Fatma Mahmud au Mcharuko, Hadija Yusuf, Malkia Leila Rashid. Kipengele cha msanii bora wa
Yes. Na katika kutoa tuzo hii ya mwanamuziki bora wa taarabu wa kike wa mwaka 2021 ni ndugu Beatrice Ndungu, mwakilishi wa Sanaa ni Jambo. Karibu sana.
On behalf of Sanaa Radio TV and Sanaa Ni Jambo, as the CEO and founder, I would like to appreciate each and every one of you, especially the Honorable President Samia Suluhu Hassan, kwa kuwapa wasanii such a platform. Shukrani sana also kwa Basata. And the winner is mwanamuziki bora wa kike wa Taarab 2021 goes to Hadija Yusuf.
Kwa niaba ya Khadija Yusuf ameniambia niwakilishe. Ana mwanawe amepata mtoto, ana siku kama 4 tu ndo kwanza. Kwa hiyo amepata mjukuu alafu wa kiume. Kwa hiyo ananiona, dada, nimechukua tuzo yako kwa niaba ya utunzi wangu mwenyewe kazi hii. Kwa hiyo yuko pale pale. Asante sana.
Yes, hongera sana Hadija Yusuf kwa tuzo hiyo. Na hivi sasa tunaingia katika sehemu nyingine ya mwanamuziki bora wa kiume wa taarab kwa mwaka 2021. Na the nominees are
Tuzo za Muziki Tanzania 2021. Kipengele cha msanii bora wa kiume wa taarabu wa mwaka: Mzee Yusuf, Mwinyi Mkuu.
Okay. Na katika kutoa tuzo hiyo usiku huu wa leo, mwanamuziki bora wa kiume katika muziki wa taarab kwa mwaka 2021 si mwingine bali ni Lea Kihimbi kutoka ni mkurugenzi msaidizi katika sanaa, Wizara ya Utamaduni na Michezo. Karibu sana.
Habari za jioni. Mwanamuziki bora wa kiume wa taarabu ni Mzee Yusuf.
Asante sana. Kwani hii haiongei? Hii ya nakshi kweli. Hii ndio tuzo yangu mimi, inanihusu moja kwa moja. Kwa kusema asanteni sana. Taarabu iendelee, au sivyo? Na imerudi sasa, au sivyo?
Imerudi.
Nataka niwaambie tu, msilete sintofahamu watu wengine. Umuhimu wa pua wanaujua wanaovaa miwani. Asanteni.
Okay, Dazo, nimepata kusikia umuhimu wa pua.
Waulize wanaovaa miwani.
Anaujua. Ehe, sawa sawa kabisa.